Kwa mara nyingine tena karibu kwenye AM to PM hapa Jangwani, uko na mimi Leila kwenye break and I'ma lead you through the whole event. Sitakuacha ukose hata kitu kimoja, japokuwa umeniudhi haujaja, but I'll make sure hautakosa hata part moja kitu kinachoendelea hapa Jangwani. Kavipi, twende tukacheki yanayoendelea, au sio?
Okay. Let's go. I say 1, 2, let's go. Hey, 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 hey. Moja, mbili, tatu, Peru.
Can I make you sweat, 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 sweat? Make your body sweat, sweat, sweat. Sioni kiuno, sioni kiuno.
Unaona nilishusha kwa chini, unaona nilipandisha juu, ile navyozungusha
Sioni kiuno. Yeah. Sweat, sweat, sweat. Make your body wet, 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 wet. Unaona anavyoshusha kwa chini, unaona akilipandisha juu, unaona anavyoshusha kwa chini. Let's go.
So what's up, niko hapa na wasanii wakali sana kutoka THT, some promising talents. Jolly, Benson, niko na Magic, niko na Jay Melody. Ni wasanii ambao wanatoboa kwa sasa na wana hits. Yaani kila mmoja na hits kama vile yani waligawana hivi, walikaa kama ni kikundi cha kwenda kutambika, basi hao walitambika kwa pamoja, yani walikubaliana kwa pamoja wakasema sasa tunaua, na wamekuja kuua. Leo hii wamekuja AM to PM pia kukinukisha, of course. I'm sure, I'm certain watakinukisha, au sio?
Hali ya mtembeze mamiridhika na goroka, usijeroka nizuga na penzi letu geuka nyoka, angalia usijedunga mamiridhika na goroka, usijeroka nizuga na penzi letu geuka nyoka, angalia usijedunga mimi nakuzimia asana, oh, asana yagayo asana, oh, asana mimi nakuzimia asana, yeah, asana yagayo asana, asana.
Jay, hii show yako ya ngapi kufanya?
I think nimefanya show nyingi ambazo siwezi kuzihesabu mapema hivi, lakini ni miongoni mwa show kubwa ambazo nishawahi kuhudhuria. Mwanzo kabisa sikufikiria kama itakuwa hivi, hata kama wenzangu pia, lakini nilivyokuja nimekuta tofauti, watu wengi wamejaa.
Jolly, kawaida nishazoea yani out of it, kwa jinsi tangu nimekufahamu, out of everybody your number one supporter ambaye yuko hapa na hapa is your sister.
Kabisa, yes. Jesse, yes, kwa sababu nasema ni dadangu. Yes, dadangu lazima ni support, yes.
Of course. Yes.
Anapenda muziki naopenda, anapenda kazi ninayofanya, yes.
Jesse pia ni mwanamuziki. Nilitegemea leo atakupa hapa kusupport pembeni, you know, sister things.
Ametoka kusafiri, kwa hiyo alikuwa amechoka. Kwa hiyo nimemwacha nyumbani.
Tukiacha Jesse.
Hata ukiwepo sio mbaya, mwenyewe vile vile.
Yeah, I'm a sister of course.
Yeah.
Lakini mimi nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha uko joto joto. Ungeenda kufanya pesa jini, mimi niko na wewe. Yaani niko na wewe tu muda wote. Anyways, kuachana na Jesse, unazungumzia vipi ushirikiano wa wanawake, wasichana katika industry ya music?
Nzuri, mi naona nzuri kwa sababu ndo naanza, sijaona vitu vibaya sana, naona amenipokea vizuri, tunaishi vizuri na kina Nandy, kina Maua. Yes, tuko vizuri.
Benson, unaona upo yani kama vile unaangalia mademu nini?
Hapana, hapana, naangalia mazingira. Unajua mi Jangwani ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa, so imekuwa kama kitu cha kushangaza. So sehemu pametengenezwa vizuri, ulinzi, so yani na enjoy kuwa hapa kiukweli.
Unajua ni muda kidogo tangia uachia Hauzimi. Alafu imekuwa ni hit, alafu kila sehemu ni nyimbo ambayo imesambaa vu, yani tumeshangaa tu it's everywhere, yani ni kama magic. Yani ni magic. Hasa lini unatupa nyingine? Maki kama vile umetuonyesha fulani hivi.
Wiki ijayo watu wakae tayari kwa mziki mzuri mwingine zaidi ya Hauzimi. So watu wawe tayari kwa sababu Hauzimi imekaa muda mrefu, nilikuwa naipa nafasi kwa sababu ilikuwa na mapokezi makubwa tofauti. Yeah, sure. Imekuwa na mapokezi makubwa tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimetarajia, so nikaipa nafasi kidogo. So wiki ijayo nafikiri nitatoa wimbo mwingine.
Awesome, tunaingojea hiyo nyimbo. Jay, umeachia juzi juzi nyimbo hapa na Dogo Janja, yeah? Vipi mapokezi by far?
Ya, kiukweli ni tofauti sana na nyimbo zangu zingine kwa sababu tunapoupima mziki tunaupima mtaani. Mimi mara ya kwanza nimeutoa wimbo wangu, kesho asubuhi nasikia watu wanaupiga Kariakoo. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia zaidi, lakini nilivyotoa video ikaboost zaidi, watu wanaipenda video, wanaiongelea na iko kwenye trendi. Kwa hiyo mimi naona mapokezi ni makubwa tofauti na nyimbo za mwanzo. Yeah.
Swali moja tu, uliwaza nini ulivyosema kichwa kina roll?
Kichwa kina roll ni msemo ambao mara nyingi watu huwa wanausema. Nikaona kutakuwa kuna uwepesi tukiuita kichwa kina roll kutokana na mantiki iliyoimbwa ndani yake. Jamaa fulani hivi anamlilia mtoto mzuri ambaye amezingua. Yani kwenye WhatsApp sijui na nini na nini zile, kuna ka emoji fulani hivi kama ringi fulani hivi. Though watu wanaita angel, lakini mimi I call it ndo ile kichwa kina roll, yani yale mawenge mawenge.